Na nikaona kwamba tofauti kubwa ziko tatu. Cha kwanza ni namna ya kuweza kuliona tatizo. Umeona, kuna watu ambao anaweza akawa yupo katika mazingira fulani, yeye akaona ni kawaida. Inawezekana kwa sababu amezaliwa hapo, akiona baba akiangalia na akisema hakuna shida, akaja kaka akaangalia akaona hakuna shida, kwa hiyo na yeye anakuja kuona kwamba hakuna shida, kwamba bwana, hivi ndivyo maisha yalivyo. Umeona? Lakini kumbe kuna mwingine akaona hapana, kuna shida. Kwa hiyo ni tofauti ya kwanza kwamba je, una uwezo wa kuliona tatizo? Namba mbili, uwezo wa kulitafsiri tatizo. Na nikisema kutafsiri, maana yake wewe unaliweka upande gani? Unaliweka upande wa kulia ama unaliweka upande wa kushoto? Naweza nikatoa mfano mdogo. Kwa mfano umeenda kwa rafiki yako. Rafiki yako ukakuta yeye amekalia kwenye ndoo akiwa anakula chakula chake cha mchana. Sasa katika kukalia kwenye ndoo, kwanza kuona amekalia ndoo badala ya